Tuendelee na taarifa zaidi ambazo tumekuandalia kwenye taarifa zetu za mbiu ya KTN alasiri hii. Mzee mmoja mjini Garissa anatafuta haki kwa zaidi ya miaka 30. Hii ni baada ya shamba lake kuathiriwa na mafuriko ambayo yalikuwa yamechanganyika na mafuta kutoka kwa shirika la KPLC mnamo mwaka 1980. Mzee Ahmed Dolal anasema wamiliki wa mashamba jirani yake wamepiga hatua maishani, lakini yeye ameozea tu katika lindi la ufukara. Mwanahabari Hamza Yusuf amezuru shamba la mzee huyo na sasa anaarifu.
Mwaka wa 1980 mji wa Garissa na viunga vyake ulishuhudia mafuriko, mafuriko ambayo yamekuwa mwanzo wa masaibu kwa Mzee Ahmed Dolal.
Ukifanya hivi tu, hii ni mafuta. Unaona vile iko mafuta iko? Eh? Ukifanya hivi tu kila mahali hii yote nalala ni mafuta hii. Hii ni airport.
Hili ndilo shamba lake miaka ya 80, lakini taswira imebadilika baada ya miaka kadhaa. Kumbukumbu ambazo bado zimeganda kwenye fikra zake.
Hii watu ya Power and Lighting wamechimba shimo kubwa hiyo kambi yao, wakamaga oil, wakamaga oil. Wakati hiyo shimo imejaa, mvua ikanyesha, hiyo oil yote ikaja mpaka shambani. Tumekimbia huko huko kwa agriculture nini, DC moja ameniambia, wewe hii mambo ya kukimbia kimbia, tutaandika barua lakini haitakusaidia. Kwenda tafuta wakili, pelekea wakili.
Alitafuta haki kwa udi na uvumba kabla ya maji kuzidi unga. Barua ya kwanza ikiandikwa mwaka 1982 katika jaribio la kuishtaki kampuni hiyo. Katika barua iliyotiwa saini na MK Githage, mkurugenzi wa kampuni ya KPLC wakati huo, ilitaka Mzee Dolal kuwapa muda wa kuchunguza yaliyotokea, barua ambayo anasema ndiyo matumaini ya pekee hadi leo.
Whom can I appeal to? Nani nililie kwa hiyo malio yetu ya hiyo watu 34 tupeleke wapi? Ni nani anaweza kuhurumia sisi hii shida tutoke? Kwa sababu shamba, unaona hii shamba iko nyumba, miti yote hasai, unapanda kitu unapiga dawa na hakuna kitu yote, hakuna kitu ya maana inatoka.
Mkulima huyu mwenye umri wa miaka 70 amechukua mkondo tofauti na za jamii ya wafugaji kwa kufanya kilimo, lakini leo anajuta kwa kuuza mifugo wake wote.
Pesa ya mkono wamechomeka, pesa ya ng'ombe ya ngamia yote wamechoma, ambao kusatafutia na haki yake, na wamekosa kabisa. Ndio mimi nasema serikali atufungulie macho, asikie shida yetu.
Alikuwa anatulisha, alikuwa anahangaika tu kwa mambo ya shamba, na hata hatukuwa tunajua, tulikuwa tunasikianga tu maneno ya Power and Lighting akiwa anaandamana na hawa Power and Lighting kupeleka kesi tukiwa tunasoma shule ya primary school. Sasa hii mimi niko miaka 40 na niko na watoto 8. Hiyo kesi yetu haki yetu ambaye anajaribu kutusaidia hatukupata mpaka wa sasa.
Siku nenda siku rudi, ananyunyiza dawa itakayopunguza makali ya athari za mafuta, lakini badala yake hakuna mavuno na mti hukauka.
Photocopy ya hiyo makaratasi pelekea fulani, pelekea fulani, imeenda milioni.
Mzee Dolal na kundi linalomiliki shamba la Likoli wanatumai watapata fidia ili kutuliza roho na kuwasamehe waliowanyima haki zaidi ya miaka 30. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Tukirejelea.